Mapendekezo ya maazimio ya ziara ya ukaguzi wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kipindi cha Januari Disemba 2023. Ndugu mwenyekiti, baada ya kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya mkoa kutembelea na kukagua miradi mbalimbali na maendeleo katika halmashauri ya jiji la Arusha, halmashauri ya wilaya ya Arusha, Monduli, Karatu, Ngorongoro, Longido na Meru, na kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kutoka kwa mkuu wa mkoa pamoja na changamoto, ushauri na maelekezo yaliyotolewa katika miradi iliyotembelewa, na pia kupokea taarifa ya utekelezaji wa miradi iliyowasilishwa na watendaji wa kata, kamati ya siasa ya mkoa inapendekeza yafuatayo kwa halmashauri kuu ya mkoa. Moja, Chama cha Mapinduzi mkoa kinaipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM kwa kuleta fedha nyingi za maendeleo katika mkoa wetu wa Arusha kuliko kipindi chochote kile cha uongozi wa awamu zote zilizopita. Mbili, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha kinampongeza mkuu wa mkoa wa Arusha ndugu John Mongella na wasaidizi wake kwa maana ya sekretarieti ya mkoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri na wakuu wa taasisi kwa kusimamia kwa uadilifu na uaminifu fedha za umma zinazoletwa mkoani pamoja na kuwepo changamoto ndogo ndogo kwa baadhi ya miradi katika ngazi ya chini. Lakini kwa kweli tunawapongeza, kazi ni nzuri. Azimio la tatu, ndugu mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi mkoa kinawapongeza wananchi katika wilaya zote kwa kujitolea kwa hali na mali katika kuibua na kuchangia shughuli za maendeleo katika maeneo yao. Nne, chama kinaelekeza shule zote na maeneo yote ya umma yapate hati ili kuondoa na kuzuia migogoro ya ardhi na uvamizi wa ardhi hadi ifikapo Disemba 24. Jambo hili lina, ndugu mwenyekiti, hili liko ndani ya uwezo wetu, liko kwenye halmashauri, lakini lipo tatizo maeneo mengi tulipita kuna migogoro kati ya wananchi kwa sababu maeneo yetu hayana hati. Sasa ni hatari serikali kama inakosa hati, je, mtu binafsi inakuwaje? Tano, shule zote za sekondari na msingi hasa zenye mazingira hatarishi zijengewe uzio kwa ajili ya usalama wa wanafunzi na mali za shule hadi ifikapo Disemba 2025 na zianzwe zile shule hasa za bweni. Sita, shule zote zitakazojengwa kuanzia sasa ziezekwe kwa mabati angavu ili kuzuia au kupambana na popo, na shule zote ambazo zimeshaezekwa kwa mabati ya kawaida zifungiwe balbu za umeme ili kuweza kuwafukuza popo katika madari ya majengo ya shule. Naamini tuna uhakika shule zote zitakuwa na umeme tu. Kwa hiyo umeme tukishapata, nadhani njia nyingine ya kufukuza popo ni hiyo. Huwezi kuezua tena sasa hivi, lakini majengo yanayokuja sasa hivi iwe jambo lizingatiwe. Ndugu mwenyekiti, lingine, shule zote ambazo hazina maeneo kwa ajili ya michezo ziwekewe utaratibu wa kupata maeneo ya michezo karibu na shule husika. Nane, katika usomaji wa taarifa za miradi ya maendeleo iingizwe na michango ya wananchi pamoja na fedha za mapato ya ndani ya halmashauri. Mwenyekiti, baadhi ya maeneo tuliyotembea utakuta kuna pesa tu hata ukisikia TASAF, lakini TASAF hakuna mradi wa TASAF ambao unajengwa bila kuanza na nguvu za wananchi, kwa kumbukumbu zangu. Lakini utakuwa unaeleza tu mradi wa TASAF, lakini hawasemi nguvu za wananchi, wale chimba ule msingi, wale fanya nini, wameleta mawe, kokoto, hawasemi. Kwa hiyo wananchi nao wanataka wajue kama nguvu zao zinatangazwa. Na tisa, miradi inayofadhiliwa na KfW, Benki ya Maendeleo ya Ujerumani, katika wilaya ya Ngorongoro hairidhishi utekelezaji wake, kwani inachukua muda mrefu kukamilika na inakuwa na gharama kubwa sana ukilinganisha na miradi mingine ya kwetu na namna hiyo na miradi ya namna hiyo hiyo ambayo inatoka serikalini.
Serikali iwaite wazungumze nao, miradi yao iishe kwa wakati na kupitia kwa wakala wao ambao ni TANAPA. Nadhani miradi yao mingi inapitia TANAPA. 10, halmashauri zote kupitia mapato yake ya ndani zinunue vifaa vya maabara katika shule zote tulizotembelea na kukagua na ambazo hatukutembelea kukagua. Ndugu mwenyekiti, maabara yameisha, wanafunzi wapo, lakini kuna tatizo kubwa la vifaa vya maabara. Sasa kamati ya siasa bado inaelekeza kwa mkuu wa mkoa, inaelekeza kwa wakurugenzi wakuu wa wilaya kuhakikisha pesa itatafutwa zile maabara zifanye kazi.